Siku ile nasafiri mlango nilikuwa nimeufunga, mbona leo uko wazi? Acha nikajione. Kwa hiyo vijana wa mji wamenisafisha. Yaani kusafiri mwezi tu wao wamejiongeza. Sawa.
Habari za saizi ndugu.
Sema shida yako.
Kwa majina naitwa Mr. Kisiroti, ni afisa usalama wa kujitolea wa raia. Niko na wenzangu hapa, kwa pamoja tunaitwa walinzi shirikishi.
Oh wait. Sasa nikwambie husika na kichwa cha habari tajwa hapo juu kama alivyotoka kuongea ndugu hapa. Sisi ni walinzi shirikishi, sasa tumekuja tunaendelea kukusanya mapato kama ilivyo ada. Unasemaje?
Ndio. Mwezi huu tumezunguka sana kukutafuta lakini tumekukosa. Japo uwaga unatoaga lakini huu mwezi kidogo naona kama ulituchenga. Tumekesha sana kulala hapa nje kwako.
Shilingi ngapi?
Ni ile ile 2000.
Haya, leo nimchukue ndani.
Ningeshangaa sana maana huyo waga sio mzito.
Eh?
Ndio.
Inabidi tuingie utupe na chai kabisa ya usumbufu.
Jina lako bwana mdogo?
Naitwa Father Pilato.
Father Pilato.
Hivi kazi ya hela ya ulinzi ninayotoa ni nini?
Ni kulinda raia na mali zake kama tunavyokulinda hivi.
Mbona mali zangu zimeibiwa?
Sasa mzee, unapotuuliza maswala ya vitu vyako personal, tunatakiwa tulinde sisi vitu vyake, si ndio?
Unajua nini? Sisi unajua sisi ni wavivu. Kwa sababu gani tunalala? Yaani badala ya kulinda tunaenda kulala afu tunaamka saa 11 ndio tunajifanya tumelinda. Huo ni ujinga kabisa 100%.
Kweli kabisa.
Nauliza tena, kwa nini mali zangu zimeibiwa?
Huyu hapa huyu. Huyu ndiye alikuwa anatakiwa alinde hiyo wiki.
Hii jamani, ndio kuja kunisemea hivi.
Sasa tusikilizane vizuri. Mali zangu zilizoibiwa nazipataje?
Sasa sisi hatuwezi tukapata hiyo hela, sisi hela
Sisi tunatotea, yaani hela yenyewe tunaokusanya ni 2000 afu tuta
Umesikia babangu? Tuongee kama wanaume. Tumepitiwa. Kuna binadamu ambaye amekamilika. Umeona? Tuna familia kaka, tusaidie.
Na tutatafuta.